Hayo. Baba yao aliwaganyia vitu vyake. Siku chache yule mdogo alikusanya vyote na katorokea nchi ya huko mbali. Alienda kutapanya mali zake huko kwa maisha ya anasa. Pesa zilipomuishia, marafiki wote walimtoroka. Njaa kuu sasa, ama ule ukame iliingia nchini ile. Akashikamana, yeye alianza kuhitaji, akashikamana mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka mpaka kwa shamba lake kulisha nguruwe. Walipokuwa nguruwe wakijishibisha kwa maganda yao, yule mfanyikazi naye alitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe. Alipozingatia moyoni mwake ama alipowaza, alisema, "Ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula wa kisasa, lakini mimi hapa nafa na njaa. Nitakwenda kwa baba yangu, nitakwenda kumwomba msamaha, nitamwambia, Baba, najua nimekosa juu ya mbingu na mbele yako pia, sistahili kuitwa mwana wako tena." Akaondoka na kwenda kwa baba yake. Alipokuwa ingali mbali, baba yake alimwona, alimwonea huruma sana. Alimkimbilia, akaenda kumwangukia shingoni mwake, alimbusu sana. Kabla yule mzee hajasema chochote, yule mtoto alianguka miguuni mwake na kumwambia, Baba, najua nimekosa juu ya mbingu na mbele yako pia, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Yule mzee aliongea kwa haraka, upesi, leteni vazi lililo bora, mvikeni, mtieni pete vidoleni na viatu miguuni, mleteni ndama aliyenona, mchinje, na sote tufurahi, kwa maana mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana, na sote tushangilie. Yule kaka yake mkubwa alikuweko shambani, alisikia sauti ya nyimbo na mchezo. Akamuita mtumishi mmoja, akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Yule mtumishi alimjibu kwa furaha, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama yule aliyenona, kwa maana amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Baba yake alitoka akamsihi. Aliongea kwa sauti ya ukali, Baba, tazama mimi nimekutumikia miaka mingapi na wala sijakosea hata amri yako moja. Hujawahi kunipa hata mwanambuzi nichinje nifanye furaha na wenzangu. Baba yake alimjibu kwa upole,